Kuna adui yoyote alishikilia ufahamu zao, alishikilia tabia zao, alishikilia vipawa vyao, alishikilia masomo yao, akawafanya wasiweze chochote katika masomo yao, wasijielewe. Mungu aende akawatunze sasa. Mungu aende akawatunze sasa. Nasema tena, Yesu aende akawatunze sasa. Na maana ukikaa kimya, mkubaliani na kile ninachokizungumza hapa. Sema amina tena na ubarikiwe. Naomba utanisomea neno takatifu. Utanisomea kile kitabu cha Wakorintho mstari ule wa 4 na wa 5, tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 na mstari wake wa 4 na wa 5 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Si za mwili,
Mstari wa 5 na wa mwisho. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu na kukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Amina.
Mungu atubariki sana. Neno hili kwa ajili ya watoto. Wewe ndio umewachagua kwa madhabahuni kwa jina lako Yesu. Hawa ni wa kwako na wamekufuata wewe hapa. Ninaamini kuna kitu unaenda kutenda ndani yao. Kwa damu yako Yesu, nawaweka katika mikono yako salama kwa siku hii ya leo na Jumapili ya mwisho wa mwezi wa 7. Bwana, malaika wa zamu wakawatangulie katika mwezi unaoanza, kwenye masomo yao, kwenye michezo yao, kwenye tabia yao, popote ambapo watakanyaga, malaika wa zamu wakakae nao kwenye mitihani, kwa damu yako Yesu. Wakiwa kwenye michezo, kwa damu yako Yesu kaonekane. Wakiwa kwenye masomo, wakiwa kwenye tuition, kwa damu yako Yesu kawafiche, ukaonekane juu yao. Wazo baya la mtu mbaya juu ya hatima zao lisiwepo na lisitokee ndani yao, kwa jina lako Yesu. Nakataa kila mkono wa mtu ambao umekuja kwenye hatima za watoto hao. Hautakuwa na matokeo, hautakuwa na nguvu, hautakuwa na mamlaka yoyote yale. Kila roho za uchawi na kila roho za tabia za kuzimu, e Yesu, zisiwasogelee, zisiwanase watoto hao, kwa jina lako Yesu. Fahamu zao zikawa ni fahamu ambazo Bwana zinainuka, zina uwezo na zina nguvu, zisikwamishwe katika eneo lolote lile, kwa jina lako Yesu. Ukawaondolee vita vya watu wabaya, mawazo ya watu wabaya, mitego ya watu wabaya, mitego wanapocheza, mitego wanapolala, mitego wakiwa darasani, mitego wakiwa kwenye maskulu basi, mitego wakiwa kwenye mabasi yoyote ya usafirishaji katika masomo yao. Malaika wa zamu akawalinde katika mwezi unaofuata na siku zote za maisha yao, kwa jina lako Yesu. Ninawabariki wale wote ambao hawakuweza kufanya vyema katika masomo yao ndani ya mwezi huu. E Mungu, ndani ya mwezi unaokuja ukawe ni nguvu na uzima na baraka, na tunatanguliza malaika wema wenye nuru mbele yao, wakawase ada au wasome katika hali ngumu. Bwana, wewe ndio umeruhusu elimu. Ninaomba ukasaidia wazazi wao wakapate vyanzo vya mapato vya kuweza kuwasimamia watoto wao. Magonjwa, mateso, mahangaiko, utundu usiokuwa wa kawaida usiwe sehemu yao, kwa jina la Yesu. Na kausha Maradhi ya mara kwa mara na kausha kuweweseka usingizini, naondoa kabisa na ninyunyiza damu ya Yesu katika vitanda wanavyolala watoto wao. Ninanyunyiza damu ya Yesu katika viti wanavyokalia madarasani. Roho ya usingizi darasani isiwepo ndani yao, wakawe na uwezo mkubwa wa ufahamu. Ninaondoa kabisa kila nguvu za uovu zinazopenya kwenye maisha yao kwa jina la Yesu. Yesu kaonekane, Yesu kashuke juu yao, Yesu kabariki watoto wao, wakaendelee kukua katika mafundisho ambayo yatawafanya wawe na utii, wawe na hofu ya Mungu, kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa nguvu zako Yesu. Yesu mwenye nguvu, ukaachilie neema ya pekee kwa watoto wao. Ninawabariki kuanzia leo ndani ya mwezi unaoisha na mwezi unaoanza, watakapotoka kwenda mashuleni wakawe na ulinzi wako, watakaporudi kutoka mashuleni wakawe na ulinzi wako. Na wazazi wengine watoto wao ambao wako boarding mahali popote katika nchi ya Tanzania, Mungu wangu, ninaomba ukawatunze, ukawainue, ukawalinde, ukawafundishe, ukawatetee, na hatima zao zikawe ni kubwa sana. Kwa wako huru leo. Sema kwa jina la Yesu, hawa watoto wanalindwa na damu ya Yesu. Sema kuanzia leo hawatafeli wala kufelishwa katika eneo la masomo na kitabia, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kuanzia leo baya la shetani halitawapata kwa jina la Yesu. Kuanzia leo wako huru. Amen. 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 Na ninataka kwa ambao hawakuweza kufika hapa madhabahuni, popote pale walipo, Mungu awatunze, Mungu awalinde, wasipatwe na baya la namna yoyote, kwa jina la Yesu aliye hai. Awabariki wanapotoka, awalinde wanapotoka, awabariki wanapoingia, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Mungu akafikishe hatima zao, na msikose ada za kuwalipia katika masomo yao, kwa kuwa Mungu akasema tusimwache elimu aende zake. Upokee njia za kupata uchumi ambao utawawezesha watoto wako kusoma kwa amani, kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea hapo ulipo, na mtoto wako apokee mahali popote pale alipo, kwa jina la Yesu aliye hai. Kuanzia leo natamka wale waliokuwa hawawezi chochote darasani, wawe mahali hapa au kule walipo, Mungu akainue fahamu zao, wasiwe mkia bali wakawe vichwa. Na wewe ambaye uko hapa una uzao, Mungu akakuinulie uzao, utakuwa wa baraka sana kwa damu ya Yesu. Yoyote yule atakayewaza hii neema, amini, itatembea nao siku zote za maisha yao. Na ninaenda kuwawekea mikono ya kibali kikubwa cha ulinzi wa Mungu, kwa kuwa watoto wetu anayewalinda ni Mungu peke yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sawa si sawa sawa jamani? Ni Yesu anayewalinda peke yake. Na kumbuka sana mzazi, kumwombea mtoto wako kabla hajatoka nyumbani. Mweke kwenye mikono ya Mungu, na wakati anaporudi salama, mshukuru Mungu. Usiishi kwa mazoea kabisa. Asante kwa ajili ya watoto wangu. Utaona ukuu wa Mungu, utaona ulinzi wa Mungu, na kila mtu aseme amina. Hebu mpe Yesu sadaka ya makofi.
Amen. Pokeeni baraka za Yesu, pokeeni kuinuka, pokeeni amani, pokeeni vipawa na karama mbalimbali. Wengine wakawe mabalozi wakubwa, wengine wakawe mainjinia, wengine wakawe wakubwa wa vyama kabisa, wengine wakawe maraisi, wengine wakawe mawaziri, wengine wakawe ni makatibu wakuu kabisa, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina sana, na Yesu atubariki.